50, let us allow them go.
Lakini yeyote ambaye ana miaka 49, 50, wacha tuwaruhusu tu wakufe.
Let us allow them die.
Wacha tuwaruhusu wafe.
It was horrendous to hear that.
Ilikuwa ya kutisha kabisa kusikia hiyo.
And I saw them admitting the younger ones now to try and see if they can save them. They said these older ones will not make it
Na nikawaona wakiwaingiza wale wachanga sasa, ili kwamba kuona iwapo watawaokoa. Wakasema kwamba hawa wazee wakongwe hawataweza katika nchi zilizoendelea.
in the developed world. That means there is a new wave coming, a much bigger wave.
Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna mawimbi mengine ambayo yanakuja, wimbi kubwa kabisa.
And so that is what we've been looking at
Hivyo basi hicho ndicho tumekuwa tukiangazia
for more than a month now.
kwa zaidi ya mwezi sasa.
What is the Lord saying
Je, Bwana anasema nini kwa watu wake, kwa mataifa?
to his people, to the nation, now that the prophecy the Lord gave,
Sasa kwamba unabii ambao Bwana aliupeana tarehe 1 Desemba mwaka wa 2015 umetimilizwa.
December 1, 2015, has been fulfilled? Now that it has shaken the entire earth
Sasa kwamba umetingiza ulimwengu wote mzima
and shut down the systems of man.
na kufunga kabisa mitindo ya mwanadamu.
Number one, we saw very clearly
Jambo la kwanza tuliona kwa wazi kabisa
that I tied for you
ya kwamba
that prophecy
niliwaungamanishia huo unabii
with the events of the throne of God inside heaven.
na matukio ya enzi ya Mungu ndani ya mbingu.
I tied it for you with the events of the breaking of the fourth seal on the holy scroll of God inside the throne of God inside heaven.
Niliwaungamanishia na matukio ya kuvunjwa kwa lakiri ya 4 ya gombo takatifu la Mungu katika enzi ya Mungu ndani ya mbingu,
The release of the rider of the pale horse.
kuachiliwa kwa mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu.
And I say that the message is very clear.
Na nikasema ya kwamba ujumbe uko wazi kabisa
That if my prophecy of December 1,
ya kwamba iwapo unabii wangu wa tarehe 1 Desemba
the year 2015,
mwaka wa 2015
became the commanding order, the marching order
ilifanyika amri kuu ya kuamrisha
to the rider of the pale horse
kwa mpanda farasi wa farasi wa kijivujivu
that was released July 29,
ambaye aliachiliwa tarehe 29 Julai mwaka 2009,
2009, when the Lord took me into heaven and showed me the glorious Lamb, the Messiah, the King of Kings, breaking the fourth seal.
wakati Bwana aliponipeleka katika enzi yake mbinguni na akanionyesha Masia, mfalme wa wafalme, akivunja ile lakiri.
And so, if my word
Na kwa hivyo